Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, ikhwata al-iman, ndugu zanguni wapenzi watukufu, awali ya yote baada ya kumshukuru Allah, leo nimeonelea niwaandalie kipindi hiki cha lugha ya Kiarabu pamoja na Kiingereza au English. Tujifunze lugha za wenzetu tuweze kujua na sisi japo kidogo, lakini tutatumia lugha ya Kiswahili kwa sababu walengwa hasa tumewalenga Waswahili ambao wanaotaka kujua Kiarabu au wanataka kujua Kiingereza. Kwa hivyo tumeamua kuchanganya lugha mbili kwa wakati mmoja ili yule anayejua lugha moja wapo kati ya hizi mbili za kigeni apate faida. Lakini vile vile hili nimeombwa na ndugu zangu baada ya kuona darasa zetu zinavyoendelea hapa, wakaomba turushe hewani. Kwa hivyo tumeanza na dhamiri, na ndipo dhamiri hapo lugha inapoweza, tunaweza kusema inapoweza kuanzia, kwa sababu inaanza katika ismu, halafu ismu yenyewe inaweza isiwepo ikakaa kiwakilishi chake. Kwa hivyo kama ni kitendo vile vile, basi itaanza na kitendo. Katika lugha ya Kiarabu tungo ziko za namna mbili. Kuna tungo ambayo inaanza na fi'il na kuna tungo, yani kitendo, na kuna tungo ambayo inaanza na jina. Waarabu wanasema ibara yoyote ile, sentence yoyote, tungo yoyote ambayo inaanza na Kiarabu na kitendo, basi hiyo inaitwa jumla fi'liya, ni jumla ya kitendo. Na jumla ambayo inaanza na jina, hiyo inaitwa jumla tu ismia, ni jumla ya jina. Kwa hivyo mara nyingi unaweza ukaanza na jina alafu baadaye vikaja vile viwakilishi vya jina. Kwa hivyo na sisi ndio tunaanzia hapo lugha yetu kuchimbua kwa kutumia hizo dhamiri, tunaanzia hapo kusoma ili tuweze kuona mbele huko namna utungaji wa sentence na namna ya kumilikisha vitu kwa mtu mwenye chake. Leo twendeni moja kwa moja katika chati letu ambalo tumeanza na aldhamair. Aldhamair kwa umoja inaitwa dhamirun, wingi wake dhamairu, yani dhamiri nyingi, nafsi nyingi zile. Kwa lugha ya kigeni ya Kiingereza tunasema pronouns, yani kuna nouns ambazo ni hizo zinatokana, tunasema yani names au nouns au pronouns, visaidizi vyake, yani jina, visaidizi vya jina. Kwa hiyo tumegawa katika hali kuu tatu. Hali ya kwanza kuna umoja kwa lugha ya Kiswahili kama tunavyoona umoja. Lugha ya Kiingereza tunasema singular. Lugha ya Kiarabu utasema al-mufradu. Mufradu umoja Kiswahili chake. Kwa Kiingereza tunasema singular, umoja. Lakini tunakuja katika upande wa pili, lugha ya Kiarabu ina uwili. Uwili, lakini pia wakati mwingine hiyo uwili inatumika kama ni wingi. Kwa hivyo katika uwili kwa lugha ya Kiarabu tunasema al-muthanna. Kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema uwili. Kwa uchache wa ilmu niliokuwa nayo sikuweza kugundua kwenye Kiingereza kama itakuwepo hivyo moja kwa moja, yani uwili. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ni lugha mama, ndio lugha ya lugha, ndio mama wa lugha zote. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, jifundisheni lugha ya Kiarabu, jifundisheni lugha ya Kiarabu, waallimuha nnasa, na wafundisheni watu hiyo lugha ya Kiarabu. Waallimuha, wafundisheni watu hiyo lugha ya Kiarabu. Imekuja ha ualifu kwa sababu alugha kuna ta umarbuta nyuma, kwa hiyo ha ndio naibu huyo wa allughatu. Kwa hivyo tunasema ifundisheni hiyo lugha kwa watu. Hii ndio power ilionipa kunipelekea kuisomesha na mimi kadiri kile kidogo nilichopewa na waalimu wangu, mashekhe wangu, Allah ahurumie duniani na akhera. Lakini vile vile tunasema Mtume anaendelea kwa kumaliza, fa innaha lisanullahi, hakika yake hiyo lugha ya Kiarabu Ndiyo lugha ya Mwenyezi Mungu, na ndipo watu watazungumza Kiarabu kuanzia ndani ya makaburi yao baada ya kurudishiwa uhai wao siku ya kisimamo mpaka peponi. Lugha ni ya Kiarabu. Hizi zote ni lugha ya Mwenyezi Mungu, za Mwenyezi Mungu, anazijua, anazitambua, kaziweka yeye kama Qur'ani inavyoonyesha. Lakini lugha anayoipenda sana na ndio lugha mama na ndio anatutaka tuijue ni lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo kwenye Kiarabu kuna wili, lakini vile vile kuna wingi. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiswahili tunasema wingi, kwa lugha ya Kiarabu tutasema plural, kwa lugha ya Kiingereza tutasema plural, kwa lugha ya Kiarabu tutasema aljamu, tutasema aljamu. Kwa hivyo hapa tuna jenda. Ukisikia jenda manake ni jinsia. Jinsia, kuna jinsia ya kiume na jinsia ya kike, au jinsia ya ume na jinsia ya uke. Kwa hiyo hapa tunaona katika jinsia zetu, kwanza ili tuzipate lazima umpate almutakallimu. Kwa lugha ya Kiarabu almutakallimu, Kiswahili tunasema msemaji au mzungumzaji. Kwa hivyo huyu ndio nafsi ya kwanza tunaichukua, ambayo tunasema kwa lugha ya Kiingereza ni speaker. Kwa lugha ya Kiingereza speaker, ambayo ni first person. Huyu first person anaitwa kwa lugha ya Kiarabu almutakallimu. Sasa inawezekana akawa almutakallimu ni mwanamume anayezungumza, ndio hapa male kwa lugha ya Kiingereza. Kwa lugha ya Kiarabu almudhakkaru, yani mwanamume mwenye jinsia ya kiume. Kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaita mme. Hata tukijaza fomu zetu mule tunakuta mme, mke, male, female. Kwa hivyo akiwa mwanamume tutasema almutakallimu, almudhakkaru, mzungumzaji mwanamume. Speaker hapa tunapata male, msemaji mme anayesema. Kama atakuwa mwanamke tutasema almutakallimatu, tutaongeza ta marbuto hapa mbele, afu dhamma tutaipeleka kwenye ta, mimu tutaitia fatha. Ya hiyo ni misingi ya lugha ya sarfu na nahau. Hapa bado tuko bichi, hatuwezi kuzifafanua zote. Kwa hiyo atakuwa almutakallimatu, msemaji mwanamke ambaye itakuja kwa almuannathu, mwanamke. Ndio hapa tumepata mke, female kwa lugha ya Kiingereza. Kwa lugha ya Kiarabu almuannathu, jinsia ya kike. Female jinsia ya uke, hiyo mke ndio hiyo tumeona hapo. Kwa hiyo jenda yetu hiyo imewakilisha mtu wa kwanza, jinsia ya kwanza ya mwanamume na mwanamke, ambaye mtu wa kwanza ni msemaji atakuwa, na ndio maana tukaandika kwa hiyo mudhakkaru. Tukija hapa katika umoja wetu kama tulivyoanza kwenye dhamair, umoja wetu tukasema mutakalimu, tunasema anasema, atasema yeye ana, ana bilughati alarabia yaqulu ana, mimi. Wa fi lughati English yaqul ish I, na katika lugha ya Kiingereza atasema I. Kwa katika lugha yetu ya Kiswahili atasema mimi, mimi. Kwa hivyo maana ya ana ni mimi na maana ya I ni mimi. Huyu ni mzungumzaji akiwa mwanamume au akiwa mwanamke au mwenye jinsia ya kiume au mwenye jinsia ya kike. Kwa maana huu ni ukumbi wa umoja au kolamu inaonyesha ya umoja. Hii ana na I na mimi ina uwingi wake. Tuje kwenye uwingi. Katika lugha ya Kiarabu tulisema ina uwili, lakini katika nafasi ya mutakallimu uwili wake ni nahanu na uwingi wake vile vile ni nahanu. Kwa hivyo maana ya nahanu ni sisi. Kwa Kiingereza sisi tunasema we, we kwa Kiarabu tunasema nahanu. Kwa hiyo hii ndio jamu. Kwa hiyo hapa ndio maana tumeandika Arabic utasema nahnu, Swahili language utasema sisi, English language utasema we kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo hii ni first person. Tuje moja kwa moja katika sehemu ya pili. Hauwezi kuzungumza peke yako tu, utakuwa labda wewe una matatizo ya akili. Lazima utazungumza na mwenzio au utamzungumzia mtu. Kwa hiyo hapa tunaona nafsi ya pili, unamsemeza mtu kama mimi ninavyokusemeza wewe au ninavyokufundisha wewe au ninavyokuzungumzisha wewe. Kwa hivyo njoo moja kwa moja kwenye nafasi ya pili Kwa lugha ya Kiingereza tunasema second person, mtu wa pili ambaye utakayekuwa unazungumza naye, person speaking to, au kwa lugha ya kiutaalamu tunasema audience. Huyo audience kwa lugha ya Kiarabu tunasema al-mukhatabu, yani msemezwa, mzungumzishwa. Sasa naye akiwa mwanamke tutasema al-mukhatabatu. Tumepunguza uandishi ili iweze kuonekana, mengine tuongezee katika kufundisha tu kwa mdomo, lakini ilistahiki tuandike hapa almutakallamu, almutakallimatu, almukhatabatu, tuandike hivyo. Kwa hivyo tumeandika almukhatabu, ataingia na uwe mwanamke kwa sababu mbele tumechanganua. Kwa hiyo hapa tunaona mukhatabu anaweza kuwa almudhakkaru, aliyokuwa mwanamume atakuwa anasemezwa mwanamume, au almuannathu atakuwa anasemezwa mwanamke. Kwa hiyo kwa mwanamume almudhakkaru kwa lugha ya Kiswahili tunasema mme, kwa lugha ya Kiingereza au English tunasema male. Kwa lugha ya katika mukhatabu anayesemezwa katika lugha ya Kiarabu tunasema almuannathu, katika lugha yetu ya Kiswahili tutasema mke, katika lugha ya Kiingereza tutasema female, maana mwenye jinsia ya kike. Kwa hiyo hapa tunaona jenda yetu hiyo ya msemezwa. Kwa hiyo twende moja kwa moja, tutamwitaje kama ndio hivyo? Tutasema anta. Anta inatumika kwa mwanamume mmoja, hata kitoto cha kiume kidogodogo, kuanzia kilichozaliwa sasa hivi au leo mpaka babu mtu mzima aliyekonga, tutasema anta. Kwa hivyo wewe, maana yake, maana ya anta wewe, maana ya anta wewe. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema you, wewe, you. You ndio wewe kwa Kiswahili, you ndio anta. Lakini tukishuka chini hapa kwenye jenda hii ya female au jinsia ya mke au dhamira ya muannath, tutasema you kwa Kiingereza. Kwa Kiarabu we have to say anti, sanaqulu anti. Wa fi lughati sawahilia naqulu ish? Wewe, wewe. Huyu mwanamke mmoja au msichana au kibinti ni mmoja, au hata kibibi kizee kilichokonga utamwambia kwa anti, kwa maana tunaangalia jinsia. Anta na anti hizi zinaingia kwenye uwili kwenye kolamu yetu kama tulivyokwisha kusema, anta na anti. Kwa hiyo anta ikija hapa na anti ikija hapa, kwa mfano huyu mwanamume mmoja, huyu mwanamke mmoja, basi tutasema antuma, nyinyi wawili. Au yawezekana watakuwa wanamume wawili au jinsia mbili za kiume. Inawezekana sio wanamume lakini ni wavulana, maana kuna tofauti kati ya mvulana na mwanamume. Kwa hivyo tunasema jinsia ya kiume hizi zikiwa mbili, uwili wake utakuwa antuma, na jinsia za kike zikiwa mbili au wakiwa wawili tutasema antuma, kwa maana wasichana wawili, mamama wawili utawasemeza kwa kutumia neno antuma, na wanaume wawili au wavulana wawili utatumia antuma. Kwa lugha ya Kiingereza pia nayo ni you, lakini kuonyesha kuwa wengi wawili kwenda mbele tunaongeza kidogo neno you are au you two, come here, you two, nyie wawili. Kwa hiyo ni vyema kidogo tumeongezea hii kuonyesha wingi, lakini pia bado niipo katika hali ya you kama ilivyokuwa anta, anti na hapa you. Kwa hivyo tukiingia huku kwenye kumalizia katika kolamu yetu hii ya matumizi ya anta, anti na antuma katika upande wa wingi, wingi plural aljamu. Tukija katika almukhatabu second person au audience, tunakutana na neno you are, au kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema ninyi. Hivyo hivyo ukirudi huku kwenye muannathi anti, hii inaingia na shirikiana antuma. Kwa hiyo wingi wake wewe mwanamke mmoja anti, ninyi wanawake wawili antuma, wingi wake antunna, antunna nakata mara moja, antunna haivutwi hii. Kwa hiyo hawa ni wanawake wengi, lakini huku kwa wanaume antum. Lakini vile vile katika lugha za kigeni Makiingereza tunasema you are seven, nyinyi muko saba. You are going to the market, nyinyi mnakwenda sokoni. Utaongezea neno hii a kuonyesha wingi, kama katika tensi ndio inaingia hasa Kwenye present continuous tense. Lakini katika wingi wa kumilikisha basi utaweka are. Kwa hiyo ninyi, ninyi, Kiswahili fasaha ninyi, sio nyinyi, ninyi. Kwa hivyo tunarudi tunasema ikiwa watakuwa wanaume wawili au wanawake wawili au mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, we wasemeze kwa antuma tu kama ni wawili. Na kama watakuwa wanaume wamechanganyika na wanawake wengi wenye labda conference au nani hizo mihadhara nini mambo chungu mzima wamekutana masokoni, basi usipate tabu kuwachanganua wanaume wasemeze kivyao, wanawake wasemeze kivyao. Unachanganya, unatumia neno antum. Hii itakuwa taadhimu ya hali ya juu kumheshimu Mwenyezi Mungu aliweka utaratibu huo na kumheshimu wanamume, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni watanzu juu ya mwanamke. Kwa hiyo kila kile kitu ambacho kinatakiwa kina jinsia ya kiume au wale watu ambao wanamume wamechanganyika na wanawake. Mfano kama mimi hapa sasa hivi ninasomesha labda wako wanawake 100, lakini niko mimi mwanamume peke yangu. Ukija ufai kuanza kusema assalamu alaikunna, utabidi useme assalamu alaikum, taadhimi lirijali, ambaye ni mimi mmoja niko hapa, au kama tuko watatu wanawake wako 50. Na utakapofanya taadhimu kumwadhimisha mwanamume, umechunga mipaka ya Qur'ani, umeiheshimu Qur'ani na umechunga adabu vile vile. Mwenyezi Mungu kamtukuza mwanamume, kaitukuza jinsia ya kiume kushinda mwanamke au jinsia ya kike. Kwa hivyo hutakiwi kuvunja adabu hiyo, pia utakuwa umemkosea yule aliyokuwepo pale. Au kilugha basi wasalimie wale, kisha ukimaliza geuka msalimie huyu, au mwanze huyu alafu wale. Kwa hivyo haifai kusemeza dhamiri za kike kunapo mkusanyiko wa wanamume na wanawake. Wasemeze watu kwa jinsia au dhamiri za kijinsia za uume, ndio itakuwa sahihi. Tumalizie nafasi ya tatu ambayo tumesema utakuwa wewe mzungumzaji au utakuwa unamsemeza mtu au utakuwa unamzungumzia mtu, third person ambaye ni talking about, unamzungumzia mtu. Katika lugha ya Kiarabu third person talking about, unamzungumzia mtu anaitwa alghaibu. Alghaibu ni yule mtu ambaye asiyekuwepo. Kuna kutokuwepo kwa namna mbili. Kuna kutokuwepo kwa maongezi. Yawezekana mimi na kameramani wangu tunaongea, pengine tunamwongelea yule bwana alikuwa nje pale ya darsa au wale wanafunzi walikuwepo kule, lakini hawatusikii, au hata kama wanatusikia tunaongelea wao, hawamo kwenye maongezi yetu. Hii namna ya kwanza. Lakini pia alghaibu au alghaibatu anaweza akawepo mbali mbali, labda sehemu nyingine isiyokuwa hapa au mbali nchi nyingine. Lakini vile vile alghaibu anaweza kuwa hata maiti alokwisha fika akhera, hata kama yuko duniani, utamwongelea kwa dhamira za ghaibu za nafsi ya tatu ambayo ni third person. Tunasema naye amegawanyika katika sehemu mbili, yaani kuna mme katika lugha yetu ya Kiswahili, katika lugha ya Kiingereza au English tunasema male, katika lugha ya Kiarabu tunasema almudhakkaru, yani jinsia ya kiume ni mwanamume katika lugha ya Kiarabu. Lakini ukija kwenye upande wa jinsia ya kike tunasema female, yani mke. Katika lugha ya Kiarabu tunasema almuannathu. Hiyo alghaibu msemezwa nini, mzungumziwa, au alghaibatu mzungumziwa mwanamke. Kwa hiyo tutasema katika upande wa mwanamume tutasema alghaibu almudhakkaru, tutatumia huwa, yani katika lugha ya Kiswahili ni yeye. Katika lugha ya Kiarabu utasema hii, hii ambayo ndio hii hapa. Lugha yetu ya Kiswahili yeye, katika lugha ya Kiarabu huwa, katika English tunasema he. Ukija katika jinsia ya kike tutasema hiya, hiya, yeye mwanamke mmoja, yeye mwanamke ni mmoja, utatumia hiya. Alafu utatumia she, yeye mwanamke mmoja. Kwa hivyo nayo hii huwa na hiya, uwili wake tukija katika kolamu ya uwili tunasema huma, huma wao wawili, mwanamume mmoja mwanamke mmoja, huma wao wawili, wanawake watupu, huma wao wawili, wanaume watupu. Nao kuingia katika Kiingereza unasema they, They, lakini kwa kuonyesha kuwa ni wingi kidogo, it is plural, basi you have to add the word are. You can say like this, they are number 10, nyinyi ni namba 10, mtakuwa watu wa 10. Unaambia watu wengi pale, labda wako 20, wako 5. Kwa hiyo unasema, unaambia they are, wao ni wamba, they are 10, wao ni namba 10. Kwa hiyo utatumia neno wao. Huma maana yake wao, they are maana yake wao kwa lugha yetu ya Kiswahili. Mwisho kabisa tunamalizia katika upande wa wingi. Huwa yeye mwanamume mmoja, huma wao wanaume wawili, hum wao wanaume wengi, wao wanaume wengi, hum. Katika lugha ya Kiingereza hii yeye mwanamume mmoja, they wao wanaume wawili, au they are wao, they are wao wanaume wengi. Katika huku upande wa mwanamke utasema hiya, kwa maana yeye mwanamke, hiya she, maana yake hiya it means she. Kwa hivyo hapa katika uwili nayo itatumia hivi hivi, inashirikiana. Hiya yeye mwanamke mmoja, huma wao wanawake wawili, hunna, hunna wao wanawake wengi, they are wao wanawake wengi. Kwa hiyo hawa wakichanganyika wanawake hawa labda kwa watano na wanamume watano, adabu utatumia dhamiri hii ya hum, utawaongelea wao. Hum yadhhabuna, hum yafaluna, wao wanaenda wanafanya, utatumia hawa. They are going, they are eating, utatumia namna hivyo. Kwa hivyo leo tunaishia hapa katika darasa letu hili. Mungu akipenda tutaendeleza katika kipindi chetu cha pili, darasa letu la pili inayokuja, matumizi ya hizi dhamiri. Lakini vile vile tunaomba upanuzi wa darasa letu liwe la kisasa zaidi, kwa sababu linaangaliwa na watu wengi sehemu mbalimbali. Tulikuwa tuna ombi la kupata ubao mweupe na yani ile whiteboard, we need it, and marker pen of white, ile white blackboard. Tunahitaji hiyo ili tuweze kuandaa vizuri. Chaki hizi na ubao wetu unasumbua uandishi, kwa hiyo kidogo inakuwa kazi haiko katika standard. Kwa hiyo kama utataka kutoa sadaka kukiendeleza kipindi hiki, mimi natoa bure kwa wenzangu mnaotaka kusoma kipindi hiki, na nyie kama mtataka kutoa sadaka yenu kwa ajili ya kutununulia ubao, si lazima pesa, waweza kutuambia upo sehemu fulani, njoni mchukue, au ubao huo tunawaletea. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa tunafika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Assalamu alaikum.